Bwana, sawa sawa. Siku moja kabla ya kuelekea katika kutamatisha msimu wa ligi kuu, tulipata ufafanuzi kuhusiana na swala zima la kama wafungaji watafungana, washambuliaji hao watafungana, wafungaji bora, nini ambacho kitaamua, na kanuni zikawekwa wazi. Na tukasema hapa katika Sports Court tulikuwepo George Mbangi pamoja na Mwanaidi kwamba ili kumaliza utata lazima ufunge zaidi ya
Yeah.
Ya basi.
mwenzako. Ndicho ambacho George Mpole alikifanya. Wakati huo Young Africans wao walikuwa wakikamilisha ratiba, wamemaliza unbeaten bwana.
Yeah.
Bana, leo ni tarehe 30 Juni na sasa hivi ni saa ngapi? Saa 3 na dakika 20 na ngapi? Kuna taarifa hapa tu nimeiona nikasema ngoja ni share. Nuhu Adams. Namfahamu?
Nampata.
Nuhu Adams ametweet, tweet yake inasema South African Giants Kaizer Chiefs have completed the signing of Yanga SC striker Fiston Kalala Mayele on a 3-year contract announcement soon.
Unasemaje wewe?
Mayele was second highest scorer in the Tanzania Premier League season with 16 goals. Here we go.
Nuhu Adams kasema hivyo
Ya Nuhu Adams.
kwamba Mayele amekwisha kamilisha uhamisho ama usajili wake kuelekea kwa Mamelodi.
Ya kwa mkataba wa miaka
Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs
3 Kaizer Chiefs, ya kwa mkataba wa miaka 3 kwa Kiswahili inasema klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini imekamilisha uhamisho wa mshambuliaji wa Yanga striker Fiston Kalala Mayele miaka 28 kwa mkataba wa miaka 3.
Kaizer Chiefs.
Tangazo rasmi litafuata hivi karibu, muda si mrefu. Mayele ambaye alikuwa ni mfungaji bora wa pili kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu huu akiwa na magoli 16. Hii ni tweet ambayo imetwitiwa saa 3 kamili tarehe 30.
leo hiyo
Sasa alitupa habari nani Senzo kwamba Mayele hauzwi.
ndio hauzwi.
Ehe, hauzwi.
Sasa kwani kauzwa au
Lakini saa 3 na dakika 19. Sawa, dakika 19 baadaye leo hii tarehe 30, Senzo CEO wa Yanga amejibu, they must have done a serious magic to sign him while he is still contracted at Yanga.
Amejibu nimeona.
Lazima watakuwa wamefanya miujiza kumsajili Mayele wakati bado ana mkataba na Yanga.
Ehe, kumsajili Mayele ana mkataba na for this means Senzo ni kama amekanusha tayari.
Tusubiri tuone.
Maana hapa sasa kuna wengine nanga itakuwa ilikuwa imepaa kwenye ile tweet ya mwanzo. Senzo amekanusha.
Bwana, ngoma mbichi sana hii.
Kwani ngoja watu wakitoka, watu wakija wakiweka mzigo wa maana mezani, Yanga haiwezi kumuuza Mayele.
Kuanzia bilioni au?
Umo umo yani.
Sasa kama fei bilioni Mayele itakuwa ngapi?
Wewe aliuzwa Chama, akauzwa na
Usikii vizuri.
No.
Son.